Karibu mpenzi mtazamaji wa St. Joseph Cathedral TV. Jina langu ni Daniel Lingwentu na hiki ni kipindi chako kipya kabisa cha Wito Wangu. Na leo niko na Father Martin, paroko wa parokia ya Mlandizi. Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina.
Na tunapoanza kipindi chetu cha wito, ni safari ambayo naianza leo na wewe, lakini pengine tunairudisha nyuma sana miaka 25 iliyopita. Kwanza hongera sana kwa miaka 25 ya upadre.
Asante sana.
Ningependa kufahamu walau kabla ya safari ya wito kuanza, tunamjua nani kama Father Martin?
Kabla ya safari ya wito kuanza, nakumbuka nikiwa shule ya msingi, mwalimu wa dini alifundisha dini, kilivyoisha ndio akatoa tangazo, wale wanaotaka kwenda seminari na wawe mapadri waje saa 10 niwaorodheshe pale parokiani. Basi na mimi ndio ikawa kama mara ya kwanza nikiwa darasa la 5 nasikia habari ya kitu kama hicho. Na kweli jioni nilikwenda nikajiandikisha, na baada ya hapo akasema sasa itabidi muwe maministranti wanaosaidia altareni. Kwa hiyo ndio nikaanzia hapo kwa kweli.
Ilikuwa parokia gani?
Nilikuwa parokia Oysterbay, St. Peter, Oysterbay pale. Ndio.
Baada ya hapo ndipo ukafanikiwa kujiunga na seminari
Nikajiunga na seminari. Tulipofika darasa la 7 tukafanya mitihani ya oro na maandishi, basi nikafanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza St. Peter Seminary Morogoro mwaka 1981 ndio nianza kidato cha kwanza pale.
mwaka.
Kwa nikaenda mpaka kidato cha 4 1884, tukamaliza kidato cha 4 na mitihani. Basi tukawa tunasubiri matokeo, na namshukuru Mungu nikafanikiwa kuingia kidato cha 5 pale pale St. Peter Seminary Morogoro mpaka nikamaliza kidato cha 6. Basi nikaenda JKT Oljoro Moshi, Arusha. Alafu baada ya hapo nikaenda Airwing mambo ya urubani, lakini basi nikatoka nikaenda nikarudi tena JKT makao makuu na nikamaliza kipindi changu cha mkataba wa JKT.
Baada ya kumaliza hapo ndio ukarudi tena seminari.
Baada ya kumaliza hapo basi ndio nikarudi tena seminari, nikarudi kwa mkurugenzi wa mito akamwambia nia ninayo. Basi ndo akaanza kutufanyia mpango wa kutafutia twende chuo gani, maana hizo ilikuwa ni Kibosho na Ntungamo. Na basi baadaye tukafanikiwa kwenda Ntungamo Major Seminary iko Bukoba kwa masomo ya falsafa.
Nirudi nyuma kidogo, ina maana kwamba baada ya kumaliza form 6 wewe kuunga moja kwa moja seminarini.
Nilienda JKT. Baada ya form 6 nikaenda JKT.
KT.
Alafu ndo baada ya JKT nikarudi tena seminari. Major Seminary Philosophy.
Sawa. Na baada ya kuingia seminarini kwa philosophy, theology, na mwaka gani ambao ulikuja ukawa padri sasa?
Basi baada ya safari hiyo ndefu mwaka 1995 tarehe 23 Juni ndio nikaja kuwa padri. Hapo ndio ibada ilifanyika Msimbazi Center. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 95 tarehe 23 Juni ndio nikapata daraja la upadri.
Okay. Ulikuwa ni mwaka mmoja ule na kina Father Beno na Mhashamu Askofu Nzigilwa.
Ndio Beno, ndio na Askofu Nzigilwa na wengineo, Frederick Matage, Matias Mambo, afu kulikuwa tuna jimbo mwingine Bagari kwa Mkapuchini na mwingine wa shirika la Apostle of Jesus, ya jina nimelisahau kidogo.
Katika safari yote hiyo ya wito, je, ni changamoto gani ambazo uliziona tangu kuanza safari seminari ndogo mpaka kukamilisha 95?
Hasa hasa kwa seminari ndogo ilikuwa masomo, maana yake ulikuwa unaambiwa usipofikisha wastani unafukuzwa, wito unaishia pale pale. Hiyo nakumbuka ilikuwa ni kitu pressure kubwa, lakini basi Mungu ibariki, wastani unafikisha na kuupita, unaenda maana miaka yote 6 ni tendo la wastani lipo. Kwa hiyo nikikumbuka mengine niliona ni nafuu, lakini kufikisha wastani wa 50 ilikuwa sio shughuli ndogo.
Tani wewe ilikuwa
Kwa hiyo wasiwasi ulikuwa katika haya masomo, lakini basi Mungu ibariki, 50 unaipata, unapata ya juu yako, unaendelea.
Basi unakuwa baadaye kama wewe unakuwa padri. Kwa hiyo kwa seminari ndogo mashaka yalikuwa sana hayo.
Lakini unafikiri kwamba kigezo cha wastani ni kweli hakiwezi ikawa kwamba ni kigezo kingine ambacho kinapunguza baadhi ya watu wenye miito?
Ndio. Sina uhakika sana, maana pia wanakuambia bwana, mtu mwenye wito Mungu anaweka mkono wake. Ni kama namnyanyua anambeba basi mpaka anafika. Lakini inawezekana wakatokea kwamba kweli alikuwa na wito na anapenda sana, lakini kigezo cha wastani kikamuondoa. Inawezekana wapo wametoka wengi kwa kutofikisha kigezo, lakini sasa kitu cha wito huwezi kuuona, huwezi ukaunusa, ukaushika, ukajua mtu anao au hana. Ndio maana ninasema hivyo, ndio.
Na baada ya kuwa padre, tunatumai ulifanya utume sehemu mbalimbali. Je, ni changamoto gani ambazo pengine uliziona sasa ndani ya utume wakati uko katika utume?
Nilipopata upadri mwaka 1995, kituo changu cha kazi cha kwanza ilikuwa ni Visiga Seminary, nikiwa kama msaidizi wa mkuu wa shule, yani gombera msaidizi, na pia nikishughulika na nidhamu seminarini, alafu nikiwa kama paroko msaidizi parokia ya Kibaha ambayo tuko seminari ilikuwa chini yake. Kwa hiyo changamoto nakumbuka ilikuwa kidogo, maana nimeingia pale kudili na vijana. Sasa vijana wana mtizamo wao na namna yao, na hiyo lazima uingize ya mambo ya kanisa au malezi. Kusuguana kulikuwepo kwa kweli, haikuwa kitu rahisi sana. Ilikuwa kweli ni lazima kujisukuma, kuwasukuma, kuwalazimisha. Lakini basi ndio sehemu ya malezi, kwa sababu malezi ni kuingiza vitu fulani fulani na kutoa visivyofaa. Kwa hiyo unaona ni sehemu moja wapo niliyokutana nayo, lakini haikuwa imenishinda sana au kunishtua sana. Niliona ni kawaida, ndio mambo ya malezi. Niliendelea nao hivyo hivyo mpaka nilipomaliza miaka yangu miwili na nusu pale. Kwa hiyo changamoto nayoona ni hiyo, na mengine yalikuwa ni ya kawaida tu kama shule zingine.
Na kutoka Visiga baada ya hapo ukaelekea parokia gani?
Basi baada ya kumaliza Visiga 1997 nikaenda kuwa mkurugenzi wa mito na mlezi wa nyumba ya malezi Kunduchi Mtongani. Ofisi ya mito ilikuwa San Joseph mjini Dar es Salaam pale. Kwa hiyo nilikuwa ninakaa na vijana ambao wamemaliza kidato cha sita, wana nia kwenda kuwa mapadri. Nilikuwa nakaa nao pale mwaka mmoja katika kuingiza malezi, kusaidiana nayo, kipi kifanyike, kipi kisifanyike, kuishi maisha ya sala, maisha ya kazi, maisha mengine yote. Basi nilikuwa najaribu kuwalea katika mtizamo huo, na nilifanya hapo kwa muda wa miaka kama 6 hivi. Iko Kunduchi Mtongani, ofisi ya mito.
Na kutokea ofisi ya miito sehemu nyingine tena?
Baada ya kumaliza ofisi ya mito na nyumba ya malezi, nikaenda kozi fupi ya miezi kama 5 ya Council CPE Bugando kule Mwanza. Nikaimaliza, nikarudi kama miezi miwili nikakaa Magomeni. Alafu baada ya hapo miezi kama 10 nikakaa Kibangu. Alafu ilikuwa ni 2004 nikahamia Makongo Juu, ikiwa kama parokia tarajiwa. Nikakaa pale miaka miwili na nusu. Nilikuwa padri wa kwanza kuingia pale, kukaa nao, kuwaelekeza, kuwalea waende kuwa kitu parokia hapo Makongo Juu. Baada ya Makongo Juu hiyo miaka miwili kama na nusu hivi, 2007 nikatumwa Mlandizi, parokia Mlandizi. Mpaka leo sasa niko bado Mlandizi, naendelea kutoa huduma pale kanisa Katoliki Mlandizi. Ndio.
Hongera kwanza kwa utume, maana Mlandizi nayo naona sasa hivi inainuka vizuri sana.
Tunashukuru, tunashukuru. Ndiyo, asante.
Na umefanikiwa walau katika historia yako umefanikiwa kukaa seminarini. Pengine kuna hali ambayo unaiona ya miito kwa sasa na zamani, pengine unaweza ukatuambia unaona mtazamo wako ni upi katika hali ya miito ya sasa na zamani?
Kuna tofauti kubwa na sasa mimi ni wa zamani, maana mpaka 25 mingi imepita hapo, kuna mabadiliko mengi na tofauti au naonja hasa unapokuja kukaa na waseminari mafrateli nikiwa kama parokiani. Maana mimi naweza nikasema seminarini nimekaa, nyumba ya malezi nimekaa, ofisini nimekaa, parokiani nimekaa. Kwa hiyo nakutana nao. Kwa kweli kunakuwa na changamoto ni kubwa tofauti na sisi enzi zetu. Naona siku hizi wako moto moto sana kushinda sisi tulivyokuwa, mtu na uoga na mashaka, lakini wa siku hizi wanajiamini kupindukia kwa kweli. Wanajiamini kupindukia, ambapo kumbe katika safari ya malezi saa nyingine inaweza ikaleta shida.
Wanaweza wakawa na nia ya kuwa padri, lakini kubeba vile vinavyopaswa ili uende kuwa padri wasivipende, au wakafanya kinyume na ile inavyompasa mtu kufanya. Kwa hiyo changamoto zipo, tunaona tofauti basi na zipo kutokana na basi mazingira tofauti, miaka ni tofauti, mambo yanabadilika, kizazi kipya, teknolojia na mambo yote. Kwa hiyo tunajikuta unajiona kabisa tuko tofauti. Tunaisema tunajiona tuko tofauti. Sisi kama uoga au utiifu au uoga mtakatifu, lakini wao kuthubutu kuko karibu sana. Na anathubutu kumbe amekosea. Kwa hiyo tunajikuta tunaona huo tofauti upo, sio kama enzi zetu zamani. Na pia napata fursa ya kuongea na walimu wa malezi seminarini, na wao wanaionja sana, wanaona hiyo tofauti kwamba vijana wa siku hizi wanakuwa tofauti. Anataka kuwa padri, lakini kuna vile vitu vya kumfanya awe padri na baadaye awe padri mzuri anavikataa au anavifuata kwa shingo upande. Sasa inakuwa kidogo haifai ile. Ndio changamoto tunaziona ni kama hizo ndio.
Na wengine pengine wanasema pengine utandawazi unaweza ukawa umechangia katika swala hili la miito pengine kupungua au kuyumbayumba kama hivyo. Sijui kwa upande wako unachukuliaje huu utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika swala zima hili la uinjilishaji?
Katika hilo nakumbuka na mimi kuna habari nimezikuta, na mimi nikiangalia ya kizazi chetu na baadaye kidogo mbele, sisi unajikuta unaona upadri unaupenda. Unaona upadri unaupenda. Alafu unajitahidi kujibidisha kuisha au kutenda kama inavyokupasa. Lakini kwa siku hizi unaona kunakuwa na utofauti kidogo. Sijui niwekeje hapo iweze kueleweka vizuri. Swali lako sasa nimelisahau kidogo.
Yaani ninasema kwamba pengine utandawazi pia unawafanya vijana wasuesue hivyo, lakini hivyo hivyo utandawazi sijui unauonaje wewe pia katika masuala pia ya uinjilishaji?
Utandawazi ukiuchukua kuweka kwenye uinjilishaji ni kitu kizuri. Labda utandawazi huo katika kusema kupata sasa, kupata vijana kweli inapunguza idadi. Nikikumbuka zamani anasema alivutika labda kwa kuona gari la paroko, pikipiki ya paroko, kula mkate, wali. Hata kizazi chetu tunakuta kabisa mtu anakueleza vitu kama hivyo. Na kweli majumbani vilikuwa havipo na vikuta mission. Lakini sasa hivi mtu kwa kuna gari, ana kompyuta, ana simu, anakula kuku, sausage na kila kitu. Chakula kizuri kiko nyumbani. Lakini wewe za zamani hata sisi chakula kizuri ni parokiani, bado anakula vizuri. Na hivyo vitu tulivyovitaja vinasaidia sana kuvuta. Mngesema nilipenda gari ya paroko au pikipiki ya paroko au nilipenda mkate tunapakazwa na mimi ndio nikaingia seminari mpaka nikaja kuwa padri. Licha ya kuwa baadaye anakuwa anageuka, si tena gari, si mkate au si wali. Sasa ni upadri, anaanza kuvaa ule upadri. Kwa hiyo anakuambia ile wito ni kuita. Wito ni kuita. Sasa kwa siku hizi wanavyo nyumbani tayari. Na unaweza kusema maisha labda ya kipadri na utandawazi ni kama yamepitwa na wakati. Ni kama maisha ya kishamba, maisha ya zamani, maisha yasiyotaka kwenda na wakati. Sasa hiyo tunaanza kuwa tofauti kubwa. Sasa mtu kufikiria anaweza kakata tamaa kidogo. Na kweli nimefanya kama nilisema ofisi ya mito, nakumbuka wazazi sasa, mtoto wangu aendelee, aanze kuombaomba kama nyinyi mnavyoomba kanisani hela. Mimi mtoto wangu hawezi kufanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo najikuta vile vilivyosaidia kuvuta zamani siku hizi tena havipo. Pamoja kwa basi anakuja kwa namna ya mazingira ya siku hizi, lakini anajikuta kuna utofauti sana na mambo ya zamani yalivyokuwa. Kwa lakini utandawazi ukichukua kama utandawazi na vitu vyenyewe vilivyo havina shida. Na ndio kama hivyo unavyonyoa vinasaidia namna. Ila sasa utumiaji, watu wenyewe wanavyovitumia ndio inaanza kuwa shida kidogo. Venyewe havina shida, ni sehemu mojawapo ya uinjilishaji, lakini vinatumika visivyo. Ndio.
Umegusia hapo pia swala la wazazi, na labda nina swali kidogo. Umepitia seminarini, lakini kuna hili swala ambalo unakuta mzazi anaenda kumchukulia mtoto fomu, lakini kuna wengine unakuta wito unamkuta yeye anaenda kuchukua fomu. Sijui swala hili unalichukuaje kwa wazazi kuchukua fomu kwa ajili ya watoto?
Na hiyo sisi tangia wa zamani ilikuwa ni kigezo, ni mwewe mwenyewe, sio mzazi. Hata tumeingia hivi na mimi nimeshughulikia mambo ya wito, ukiana anakuja mzazi unaanza kuwa na mashaka, kwa sababu wito unapaswa kuwa mtoto.
Wito pasa kuwa mtoto, sio mzazi. Lakini mara nyingi mzazi anayekuja kumchukulia mwanae huwa hawafiki. Inakuwa sio wito wa mtoto, ni wito wa mzazi ili akasome kwenye shule nzuri, kuna maadili mazuri, kwa tafaulu na nini. Kwa hiyo mzazi kuingilia kwa kweli inaleta alama ya kuuliza mahali penye. Tunataka mtoto mwenyewe ndio imguse, anapewa maelekezo, nenda huku, kafanya hiki, lete, sio anafanya mzazi. Kwa hiyo mzazi ukiingilia pale inaleta shida kidogo. Na wengi wao waliofanyiwa na wazazi hawakufika. Kama walifika ni wachache sana. Inatakiwa mtu imtoke ndani mwake, mtoto mwenyewe hata akiwa bado darasa la 5, la 6, la 7, lakini imtoke yeye mwenyewe, isiyo ya mzazi. Hatuzuii kabisa wazazi wasiseme, lakini tunaweza kusema kasuggest tu, bwana, kuna wito upadri. Unaonaje kijana wangu au mwanangu, upendi kuwa padri? Si unaona tunaenda pale kanisani, yule padri anahubiri, anafanya nini? Sasa naonaje ukiwa hiyo tunaruhusu na tunapenda iendelee. Lakini sasa ya kumfanyia, kumtafutia inaweka alama kidogo ya kuuliza, ndio.
Tutoke kidogo kwenye wito na safari nzima na utume kwa ujumla, tuje katika maisha ya kawaida. Mungu anatujalia vipaji mbalimbali. Father Martin, nikikuuliza una kipaji gani, unaweza kusemaje?
Ya kutambua kidogo, nilipenda kipaji cha kucheza mpira wa miguu, hasa namba 3, mpira wa miguu.
Namba 3.
Na kweli sio kujisifia, nilikuwa nacheza vizuri nafasi hiyo.
Ulipokuwaga seminari level gani?
Seminari ya philosophy. Kule michezo ilisisitiziwa zaidi. Kwa hiyo seminari ndogo nilicheza, lakini tulikuwa wengi, sikuwa na kipaji au sikuvutika sana, tulienda tu kwa vile ni sheria lazima uende michezo. Lakini tulipofika hiyo seminari kubwa ya falsafa Ntunga, mwalimu aliyosimamia alikuwa anatukaba kweli. Kwa hiyo basi nilipenda kucheza mchezo hasa mpira wa miguu, na nilitumia sana namba 3, na nilikuwa najitahidi kwa kweli, nilikuwa najitahidi. Nilikuwa najitahidi nafanya vizuri katika namba yangu. Na naweza kusema nimekaa miaka miwili, basi nilikuwa mimi ndo naishika hiyo peke yangu. Wengine wanaweza kubadilishana namba zingine, ndiye. Sasa unauliza kipaji kingine, si ndio? Au
Hata kama una vingine unaweza ukatuambia karama mbalimbali pia.
nisiweke vipaji au karama au niseme vitu ninavyopenda saa nyingine. Kazi ya mikono napenda kuwa na bustani hivi, kupanda mazao mbalimbali ya madogo madogo haya, mapapai, machungwa, gardening huwa pia na mimi naipenda sana kuifanya, kuweka mazingira kuwa safi na hata kuweka miti, ndiye kupata hewa nzuri na kivuli. Ndiye.
Na leo tunasherekea miaka 25 ya upadre. Pengine nikupe nafasi tu ya kusema machache kuhusiana na furaha yako hii ya miaka 25 ya upadre.
Labda la kwanza kabisa mtusaidie na nyinyi vyombo vya habari kuwapa hamasa vijana wapende upadri. Sasa hivi tunaona seminari zinajaa, lakini ni kutokana hata population inakuwa. Sasa tumetoka Watanzania, wanasema Watanzania tuko milioni 50 na tulitoka hapo tuko kwenye 30. Namba inakwenda kama Tanzania kama taifa. Lakini pamoja namba kukua, ile namba wanaopenda upadri bado ndogo. Ukianza kufanya mahesabu, tunajikuta watu wanakuwa na parokia, padri hamna. Watu wanakuwa na nyumba za mapadri, padri hakuna. Yaani wako watu tayari kupata huduma lakini padri hakuna. Sasa labda kutusaidia kushawishi vijana wapende wito huu, na yenyewe ni maisha tu mazuri tu, ili mradi mtoke moyoni asijilazimishe. Na aje katika mtizamo wa wito kwanza, kujitoa sadaka kama Kristo. Ni changamoto ambayo ni mimi padri, lakini basi tunaona kwa wenzetu wengi wadogo zetu anakuwa aguse pale panapotakiwa sana. Anaweza kawa na interest ya vitu vingine zaidi vile vile vyeo vya mwanzo, lakini afikia upadri ageuke abadilike, sasa aone ni upadri ndio naufanyia kazi na utumikia. Sasa kwa hiyo mtusaidie mtu ajitoe tena sadaka, aone ninaenda kumtumikia Kristo na si fulani au fulani au fulani, na niko tayari kumtumikia Kristo katika hali yote, iwe joto, baridi, kukosa, kunufaika na nini. Apende hiyo, mtusaidie sana kuwasisitizia vijana waingie na wa hivyo wamfuate Kristo, yani aishi kama Kristo. Ndiyo.
Baba, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na kutupa muda wako kuweza kuongea kuhusiana na wito wangu. Na nikushukuru tu kwa hilo, na ni kweli vijana wanapata kujua zaidi kwa kutushirikisha hivi. Nikutakie tu safari njema zaidi na Mungu akujalie miaka 25 mingine zaidi, basi tusherekee.
Asante sana, nashukuru sana. Nanyi kazi njema.
Asante baba. Amina.
Asante.